XO. Kisses and Hugs.
Unapokuwa unashiriki mapenzi. Naona umeshtuka.
Imebidi niekee umakini.
Ya, ni kweli kabisa kwamba unapokuwa umeshiriki mapenzi mara 21, utafiti ulifanyika, umefanyika Harvard University, hata hapa KCMC Tanzania umefanyika pia, na wakapresent kwamba unaposhiriki mapenzi angalau kwa mwezi mara 21, sio kila siku, yani na unaposhiriki mapenzi nahisi labda haijakaa vizuri.
Jambo zito hilo. Mhm. Mm. Mm.
Mwanaume anapoweza kumwaga zile mbegu zake angalau mara 21 katika mwezi.
Mm. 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 Kwa mwezi. Ah, sasa hiyo ndani ya nyumba inakuwaje kwamba unajua tena
Sawa, sasa inategemeana kwa siku unafanya. Wewe unataka kuuliza nini labda?
dokta, dokta. Nawaza mwezi una siku ngapi?
30, 31.
Ehe. Siku 21. Eh?
Ndo nimependa swali lako Tira. Unajua nini?
Au umesema siku 21 kila mara 21 kwa mwezi, si ndio?
Mara 21. Tira, kuna wengine katika usiku mmoja anaweza akaenda mara 5.
Ah, yani kwa siku mara mbili, mara tatu.
Hiyo mara 5, kesho mara 5, mara 10, umeona?
Ah. Ah, hapo sawa.
Mpaka ifike 21 umeshajiokoa katika janga la kupata kansa ya tezi dume.
Ah.
Huoni kama ni faida pia? Kwa hiyo baada ya mwanaume kumwacha mke wake tayari umeshajiokoa hapo. Ni kweli kabisa, inakuwa imemwokoa. Na kuna aina nyingine tutakuja pia tuizungumze hii baadaye kipindi kingine.
Eh. Mm.
Kuna aina nyingine ya kushiriki mapenzi mwanamke inamsaidia naye asipate kansa ya matiti.
Mm. Ah. Ah, hiyo inabidi tuiweke dokta haraka haraka, hiyo topic hiyo tusichelewe hiyo.
Tutaiweka. Hiyo tutaiweka kipindi kinachofuata.
Hiyo inabidi tuiweke. Ngoja niiweke kwenye kalenda kabisa. Yaani hapa tutaki kuiacha hiyo.
Yeah.
Hiyo tunaenda nayo faster.
Inamsaidia mwanamke asipate kansa matiti pia.
Hiyo tunaweka haraka sana ya
Kuna namna. Kwa
kansa ya matiti hiyo kiboko.
hiyo sio tu unakuwa unahisi unamfaidisha mwenzako, lakini hata wewe mwenyewe unakuwa unajitibu pia. Kitu kikubwa cha kuweza kuzungumza ni kuzungumza na wewe babangu, kaka yangu ambao unanitazama sasa hivi kwamba dada akapata ujauzito, usimwache. Yaani usimkimbie kusema kwamba mke wangu dhaifu, hawezi kushiriki tendo la ndoa, labda nini, labda nini. Hapana, hicho kipindi ndio kipindi muhimu kabisa. Anahitaji ukaribu wako na anahitaji tendo la ndoa ili kusudi awe na furaha. Wanaume wanawakimbia wake zao kwa sababu wanakuwa wamebadilika.
Unakuwa visirani tu au analia wakati mwingine tu.
Kwamba labda ana hasira na anasema kwamba mke wangu safari hii mimba inanichukia sana, au ana mtoto wa kiume. Waga kuna imani kama hizo.
Eh.
Sasa tukae karibu kwa sababu kuna mabadiliko makubwa sana yani ndani ya mwili wa mama.
Mm.
Unajua mwili kuweza kulisha watu wawili, yani kuna mtu ndani tena, fikiria anaishi humo ndani.
Mm.
Hebu fikiria wewe mtu unakuwaje?
Mm.
Kwa hiyo kuna mabadiliko mengi sana ya kihomoni ambao saa nyingine sasa mwanamke anakuwa anapata hizo hasira.
Mm.
Mwanaume unapokuwa unachepuka kwa kumkimbia mke wako, siku unapokuja kukutana naye tena, unaweza ukamletea magonjwa.
Mm.
Unajua Tira, kuna vitu ambavyo vinasikitisha hasa hospitalini kwamba labda unajuaga kuna kliniki, mwanamke anakuja, mama anakuja kliniki.
Mm.
Kaja siku ya kwanza huwa tunawapima kila kitu, HIV, magonjwa ya zinaa nini, ni negative.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Kaja mara ya pili labda negative. Anapokuja kipindi cha mwisho anakaribia ujauzito au yuko labor ward au anataka kwenda kufanyia operation, maana before operation waga
Mnawapima tena.
tunawapima tena kwa ajili ya sisi madaktari kuwa salama vile vile, yani katika hali ya kawaida, yani unajua.
Mm.
Lakini sio katika hali ya kuwanyanyapaa. Kwa hiyo Sasa unakuta mwanamke kipindi chote hicho, mi nimeshakuwa na wagonjwa na mara nyingi huwa na wagonjwa wanakuja na nawahudumia, umeona kwamba kipindi chote nimemfuatilia yuko vizuri, lakini kipindi cha mwisho unamkuta unapima tayari ana HIV.
Mm. Mm.
Sasa ile inakuwa inasikitisha kidogo, na ukiangalia unakuta kabisa kwamba sasa hapo waga naenda kuongea na mwanaume, mwanaume baadaye anakuambia kweli, unajua niliposafiri nilikuwa na mtu pengine pembeni nahisi hiki na hiki, daktari nisaidie.
Mm.
You see? Na kuna maana kubwa sana mwanamke kupima maambukizi wakati ana ujauzito, kwa sababu unapomkuta ana ujauzito, tayari ana maambukizi, mpango wa serikali kumwanzishia hizi ARV inapunguza maambukizi kwa mtoto, kwa sababu inapunguza ile viral load, kwa virus wanapungua.
Mm. Mm.
Na tunashukuru Mungu kwa sasa. Labda ningesema tu kwamba unapokuwa, unajua Tira, unapokuwa na hivi virusi vya HIV,
Mm. Mm.
kama unatumia dawa muda mrefu, ukipima kwa vipimo vyetu vya kawaida kwa uaminifu kabisa umetumia, huwa vinasoma negative.
Vipimo vya kawaida, yaani vile vya kuchoma hapa alafu unaweka na maji kidogo.
Ndo niongee na wewe sasa, ambao ukishampima shemeji ukiona yupo vizuri unasahau hata kinga.
Mm. Hiyo ni stage ya mwanzo ndo inakuonyesha tu kwamba yuko okay. Yaani
Kuna zile incubation period, sawa, hiyo waga inaonekana kabisa waga negative. Lakini mtu ambaye amekaa muda mrefu na kuna kipindi alishapima ikaonyesha positive, you see?
mm. Mm. Mm.
Akitumia zile dawa kwa uaminifu,
Akija kupima pale huoni kitu,
kunakuwa kuna virus, yani virus wanashushwa kiasi kwamba hawezi kuwa detected na ile bioline ambayo tunaita sisi bioline, you see?
kile kipimo
Mpaka labda uchukue uende kwenye kipimo cha ELISA au PCR ndio unaweza ukamuona, au kwenda kupima hiyo viral load.
ndio unaweza ukagundua. Lakini at the same time, wakati kama ikiwa haionekani huku, hata pia maambukizi yake yanakuwa ni madogo.
Maambukizi yanakuwa madogo. Ni swala pana sana hili Tira.
Tutalipangia muda.
Ni swala pana sana sana, lakini nilikuwa tu nataka niwahabarishe hata na wale pia ambao unampima mwanamke unamuona yuko negative, ukumbuke hata kinga.
Mm.
Sawa, kuna watu wanatumia dawa zao muda mrefu, lakini kwa hiyo scenario kama hizo tunazipata. Kwa hiyo unamkuta labda baba akasafiri huko kakutana na dada wamepima,
Ile zile za juu juu.
kaona hana, kashiriki naye bila nanilii kwa muda mrefu. Umeona, unajua Tira, kati ya mwanamke na mwanaume, mwanamke ni vipesi sana kupata maambukizi ya HIV tofauti na mwanaume. Umeona?
Mm.
Mwanaume anaweza kashiriki na mwanamke muda mrefu, mwanamume asipate.
Mm.
Na mimi hapa binafsi nimeshakaa na wagonjwa kama watatu ambao unakuta mwanaume anaishi na mwanamke wake, mwanamke ana HIV, mwanaume hana. Yeah, sishangae.
Na wahaambukizani na mwanamke anatumia dawa.
Na waambukizani. Na anatumia dawa. Na kuna mwingine anakuwa bado hajaanza kutumia dawa, kwa hiyo anakuja anaanza kutumia dawa kasindikizwa na mtu wake. Kwa hivi vitu vipo, tutavizungumza kwa sababu ndo tumeanza.
Yeah.
Tutavizungumza kwa upana na watu watavielewa zaidi. Lakini nilikuwa nataka tu nimueleze huyu baba ambaye anamkimbia mke wake kisa ni mjamzito. Hem, fikiria kwamba umechepuka, umeshachepuka, umemletea sasa kipindi cha mwisho tunampima mke wako tayari anakuwa ni positive. Umeleta ugonjwa kwa mtoto wako. Mtoto wako anaanza kuteseka. Sijui unajifikiriaje. Lakini baada ungeendelea kustick kama nilivyokuambia kwamba hiki kipindi ndio kipindi pekee ambacho mwanamke anahitaji kushiriki na mume wake, yani kwa ukaribu sana.
Mm.
Kwa hiki kipindi kitumie kuwa karibu na mke wako. Jaribu kumlinda mke wako mpaka kipindi cha mwisho. Na mwanamke anajisikia faraja sana.
Na hasa pia kwa wale ambao wanakuwa na magonjwa kama haya tunasema ya zinaa au magonjwa kama UTI, wasiogope kuzungumza na wenza wao.
Yule ni mtu wako, bondi yako ile.
Lakini si unakutana nao kwenye mazingira yako ya kazi, ukutani na haya malalamiko
Unajua mengi sana.
kama ya UTI umeshakutana?
Mengi sana. Tena kwa huku mjini angalau.
Machache. Mimi niko Ifakara, mengi sana nakutana nayo haya mambo haya. Yapo mengi sana.
Kwa hiyo angalau mjini wana hiyo elimu, lakini ukitoka maeneo ya mijini nje ya maeneo yale wanakuwa hawaelewi kwamba hata UTI unaweza ukaipata mtu yoyote au maeneo yoyote.
Wana elimu kwa kiasi fulani. Nje. Na wengine wanajua UTI ni magonjwa ya zinaa.
Na kuna maeneo mengine nasikia kwamba ikifika kwenye swala la kutumia kinga kama hivi condom, wanasafisha, wanazisafisha, wanazianika.
Wanazifua, wanazianika. Nilikuwa nataka kukwambia nishakutana nayo hiyo.
Kwa hiyo wanaazimana. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye alishawahi kufanya hizo research, ananiambia wanazitumia alafu wanapeana, unamwazima kabisa.
Kuna kabila fulani inafanya vitu kama hivyo bwana we. Ipo kabisa, kuna kabila ipo inafanya vitu kama hivyo. Nilienda nikaona kabisa. Ipo. Na kuna atanifunga.
Kabila gani hilo? Sasa tuseme tunawasaidia bwana, eh? Tuko hapo kwa ajili ya kuwasaidia.
Kuna kabila fulani hawaamini kama kuna HIV. Nilienda nikapima mtu. Nilivyompima mtu nikamwambia kwamba vipimo vinaonyesha kwamba huko hivi. Anakwambia huu ugonjwa ni wa watu wa mjini, sio wa kwetu huko. Ni kweli sasa sijui wakina nanili watanifunga kidogo. Lakini kuna kabila fulani.
Sema, sema. Mnifuate Instagram Tirarira 2, nitawapa hiyo kabila, wala hata msipate tabu kabisa. Ni Zaika Restaurant, sehemu pekee ambapo huwa tunatia kambi The XO na tunazungumza mambo mengi sana kuhusiana na namna ya kuweka mahusiano katika nguzo imara. Shukrani zangu za dhati kabisa ziende Amazing Grace Production kwa kuweza kuhakikisha kwamba The XO imekuwa amazing kama vile ambavyo unaiona hivi sasa. Mimi naitwa Tira. Endelea kuangalia Clouds TV.